Za dunia. Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM tulionayo jioni hii. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imekuja na mpango mahususi juu ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa. Wizara ya Kilimo yaombwa kutumia wataalam wanaozalishwa kwenye vyuo vyake vya kilimo kuja na tafiti zitakazomaliza tatizo la wadudu waharibifu wa pamba aina ya funza wekundu. Katika habari za Afrika utasikia Rwanda na DRC zatoa rasimu ya mpango wa amani. Na kimataifa utasikia Merz ashindwa kupitishwa na bunge kuwa kansela wa Ujerumani. Mimi ni Zuhura Mwinyi, karibu.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Na tukianzia jijini Dodoma, katika kuendelea kuimarisha afya ya mifugo nchini, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imekuja na mpango mahususi juu ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akieleza mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na serikali inatarajia kuzindua mazoezi haya mawili, moja la kuchanja mifugo kwa nchi nzima pamoja na kutambua mifugo yetu. Mwezi huu wa 5 hadi mwezi wa 6 tumejipanga kuzindua mazoezi haya mawili, ambapo tayari zimeshazalishwa na kusambazwa dozi milioni 19 na 99,100 za chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe. Tayari zishanunuliwa na zishasambazwa, ziko uwandani. Tunasubiri tu siku tuende tukaizindue, ambapo tunatarajia kuchanja ng'ombe milioni 19 na 99,100.
Ameongeza kuwa tayari chanjo dozi milioni 17,224,200 za sotoka ya mbuzi na kondoo zimeshazalishwa, kumnunulia na kusambazwa kwenye maeneo yote nchini.
Ambapo tunatarajia pia kuchanja mbuzi na kondoo milioni 17, 224 na 200. Lakini pia tayari tumeshanunua na kusambaza chanjo dozi milioni 40 kwa ajili ya kuchanja kuku zetu zote za asili dhidi ya maradhi ya kideri, ndui na mafua ya kuku. Hivyo tunajipanga kwenda kuchanja pia kuku zetu milioni 40. Uchanjaji huu, ndugu zangu, una faida nyingi sana, ambapo moja, utaliwezesha taifa letu kukidhi masharti ya biashara ya mifugo na mazao yake kulingana na matakwa ya Shirika la Afya ya Wanyama Duniani.
Waziri Dr. Kijaji amesema utambuzi huu wa mifugo utawezesha wafugaji kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha.
Kwa sababu sasa atakuwa anatambua ana ng'ombe wangapi, ni wanani, wako wapi, wanafanya nini. Lakini akitaka kuwakatia bima ng'ombe wake hawa, huwezi kukatia bima gari ambayo haina plate number. Sasa namba tunayokwenda kuzipa mifugo yetu yote ni kuambia sasa hizi tunazitambua, tuko tayari sasa kuwalinda na majanga mbalimbali wafugaji wetu dhidi ya hayo majanga kwa ajili ya mifugo yao ili waweze kufuga kibiashara sasa.
Na tukiendelea kusalia jijini Dodoma, mbunge wa viti maalum Angelina Malembeka ameiomba Wizara ya Kilimo kutumia wataalam wanaozalishwa kwenye vyuo vyake vya kilimo kuja na tafiti zitakazomaliza tatizo la wadudu waharibifu wa pamba aina ya funza wekundu. Ametoa rai hiyo bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu, na kuongeza kuwa tatizo hilo kwenye zao la pamba limekuwa sugu na limedumu kwa zaidi ya miaka 50 hivi sasa. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa kilimo David Silinde amesema kuwa tafiti huchukua muda kupata majibu yake, lakini utafiti wa changamoto hiyo unaendelea na majibu yatakapopatikana watajulishwa.
Tafiti ni sayansi na sayansi inaichukua hatua, ni process, ni mchakato. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukatoa matamko ya kisiasa kulazimisha vyuo vikuu ama taasisi zilizo chini yetu, kwa mfano hizo TARI alizozieleza kwamba jamani, mwakani mwe mmemaliza tafiti. Kwa sisi jukumu letu ni kwamba kuhakikisha kwamba wanaendelea kutafuta teknolojia bora na ya kisasa, lakini vile vile waendelee kufanya tafiti kwa kadri ya utaratibu ambao wao wamejiwekea. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Kilimo tunatambua kwamba Chuo Kikuu cha SUA pamoja na taasisi zetu za tafiti nchini bado wanaendelea na tafiti, na tafiti zitakavyokamilika manake watatoa majibu na kukabiliana na huyu funza mwekundu ili tuweze kurejesha kilimo cha pamba katika maeneo hayo. Kwa hiyo nimuondoe shaka tu Mheshimiwa mbunge kwamba kazi bado inaendelea na tafiti, kwa sababu ni sayansi, tuwaache wanasayansi waendelee kufanya hiyo kazi.
Serikali imetoa hati za masoko kwa kampuni 95 za uchimbaji mkubwa na wakati wa madini kutokana na wamiliki wa leseni hizo kukiuka masharti ya leseni kama yalivyoainishwa kwenye sheria ya madini. Akizungumza jijini Dar es Salaam, waziri wa madini Anthony Mavunde amesema kampuni hizo zinapaswa kujibu hoja ndani ya siku 30, la sivyo zitafutiwa leseni zao. Hati hizo za makosa zimetolewa rasmi kuanzia Aprili 14 mwaka 2025 na muda wake utamalizika Mei 13 mwaka huu.
Leseni 7 tu katika hizi 95 nikiziweka pembeni zina mtaji wa shilingi trilioni 15 zimelala. Hii haiwezi kuwa nchi ambayo sisi tuko bize kutoa leseni kwa ajili ya kuchochea sekta ya madini kukua, alafu kuna watu wanachukua leseni wanakaa nazo hawazifanyii kazi kwa visingizio kwamba tuko kwenye majadiliano na serikali na sababu mbalimbali. Leo nimewaita hapa kuambia msimamo thabiti wa serikali ya kwamba kwa wale wote waliopewa leseni za uchimbaji za kati na leseni kubwa, tumewaandikia hati ya makosa ndani ya siku 30 walete majibu yao kwa nini tusiwafutie leseni.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimewasilisha rasimu ya mapendekezo yao ya kupatikana amani, ikiwa ni sehemu ya mchakato unaoongozwa na Marekani. Dhamira ya juhudi hizo za Washington ni kumaliza machafuko kwenye eneo lenye utajiri mkubwa wa madini la mashariki mwa Kongo. Taarifa za kupokelewa kwa rasimu hizo imetolewa na mshauri mwandamizi wa Rais Donald Trump kuhusu masuala ya Afrika na Mashariki ya Kati, Massad Boulos. Afisa huyo hakuweka wazi kile kilichopendekezwa na pande hizo mbili, lakini amesema kuwasilishwa kwa rasimu hizo ni hatua muhimu kwenye mchakato unaoendelea. Hayo yamejiri baada ya mwezi uliopita waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio kushuhudia Rwanda na Kongo zikitia saini makubaliano ya kufanya kazi pamoja kufikia mkataba wa amani. Na Rais John Mahama wa Ghana amewaonya mawaziri na wateule wengine zaidi ya 40 wa serikali yake kuwa watafutwa kazi ikiwa watashindwa kuweka wazi mali wanazomiliki ifikapo kesho Jumatano tarehe 7 Mei, ambayo ndio siku ya mwisho iliyowekwa kwa ajili ya zoezi hilo. Tangu alipoapishwa kuwa rais mwezi Januari, Mahama ameahidi kupambana na ufisadi wakati akijaribu kuimarisha uchumi wa nchi hiyo. Akihutubia hadhara siku ya Jumatatu, rais wa Ghana alisema wale watakaobainika kwenda kinyume na tarehe ya mwisho ya kuweka wazi mali zao wanazomiliki kufikia Jumatano, ambayo ni awali ilikuwa tarehe 31 Machi, hawatopokea mshahara wa miezi 4 mpaka 3 kama adhabu na wa mwezi mmoja kuchangia kwa lazima mradi wa mfuko mpya wa kusaidia masuala ya matibabu maarufu nchini Ghana kama Mama Cares. Kanuni mpya za maadili zilizowekwa na serikali mpya ya Mahama ni kwa wateule wote wa kisiasa wakiwemo mawaziri, manaibu waziri, wafanyakazi wa ofisi ya rais na rais mwenyewe. Watetezi wa masuala ya utawala bora wameipongeza hatua hiyo kama jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya Ghana.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Mwanasiasa wa kihafidhina kutoka muungano wa vyama ndugu vya CDU, CSU, Friedrich Merz ameshindwa kupata kura za kutosha kutoka duru ya kwanza uchaguzi bungeni ili kuidhinishwa kuwa kansela mpya Ujerumani. Merz alitarajiwa kushinda kura hiyo na alihitaji wingi wa kura 316 kati ya 630 zilizopigwa kwa siri, lakini hatimaye alipata kura 310 pekee. Kwa sasa vyama hivyo vya siasa vitajipanga upya ili kujadili hatua inayofuata. Serikali ya mseto ilitarajiwa kuongozwa na CDU pamoja na CSU pamoja na chama cha siasa za wastani za mrengo wa kushoto cha SPD ambacho ni cha kansela aliyeondoka mamlakani Olaf Scholz aliyeagwa rasmi hapo jana.
Na Iran imelaani vikali mashambulizi ya Israel iliyofanywa nchini Yemen ikidai imeyalenga maeneo ya waasi wa Kihouthi kwenye pwani ya bahari ya Shamu, ikiwa ni pamoja na mji wa bandari wa Hodeida. Iran kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Esmail Baghaei imesema mashambulizi hayo Israel ni uhalifu wa wazi na ukiukwaji mkubwa wa kanuni na sheria za kimataifa. Baghaei amezitaka mamlaka za kikanda na kimataifa kuchukua hatua dhidi ya kile alichokiita uharibifu unaoendelea wa Marekani na Israel katika nchi za Kiislamu. Hayo yanajiri baada ya Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran kushambulia kwa makombora uwanja mkuu wa ndege wa Israel mjini Tel Aviv na kuvuruga usafiri wa ndege. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imekuja na mpango mahususi juu ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa. Wizara ya Kilimo yaombwa kutumia wataalamu wanaozalishwa kwenye vyuo vyake vya kilimo kuja na tafiti zitakazomaliza tatizo la wadudu waharibifu wa pamba aina ya funza wekundu. Na katika habari za Afrika umesikia Rwanda na DRC zatoa rasimu mpya ya amani. Na kimataifa umesikia Merz ashindwa kupitishwa na bunge kuwa kansela wa Ujerumani. Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1 dakika 30 usiku. Mimi ni Zuhra Mwinyi, asante.